Maeneo yatakayoguswa na mpango kabambe sasa. La kwanza, eneo la miundombinu, barabara na mitandao ya usafiri, kutathmini hali ya barabara zilizopo na kubaini maeneo yanayohitaji barabara mpya. Kwa hiyo lazima hilo tulifikirie kwamba baadaye lazima tutahitaji barabara mpya. Lakini pia upanuzi wa barabara zilizoko na kuboreshwa ziweze kuendana na mahitaji halisi ya watumiaji. La tatu, kutambua njia za waenda kwa miguu, baskeli, bodaboda na magari ya dharura. Huo ni upande wa barabara. Lakini upande wa masoko, kubaini maeneo sahihi kwa ajili ya ujenzi wa masoko mapya au kupanua masoko yaliyopo. Na la tatu ni makazi, ujenzi wa makazi yaliyopangwa. Mahitaji ya huduma za msingi kama maji, tuhakikisha kwamba makazi ya watu maji yanapatikana, umeme unapatikana, maji taka tunajua yanamwagwa wapi, na barabara, kuhakikisha pia kuna barabara za kufika katika maeneo wanayoishi watu, na kuhakikisha kuna usalama wa ardhi kwa wakazi, hati miliki na mipaka iliyo kisheria. Lingine ni huduma za jamii, vituo vya afya, mashule na maeneo ya ibada, vituo vya vijana na wanawake. Tutaangalia usambazaji wa huduma hizi kwa uwiano sahihi kwa kila kata na kupanga maeneo ya huduma mpya kulingana na ongezeko la watu itakavyokuwa. Matumizi ya ardhi na aina na mpangilio. Eneo la makazi, eneo lililotengwa kwa makazi ya watu, lazima tuangalie limejaa au linakuwa, na kufikiria mbinu za kuweza kuboresha hayo maeneo au kupata maeneo mengine ya makazi ya watu. Lingine ni eneo la biashara na huduma za masoko, maduka, maeneo ya biashara kubwa na ndogo, na pia machinga. Lazima tujue hawa machinga tunawawekea maeneo maalum ya kufanya biashara zao. Eneo lingine la viwanda, kupendekeza maeneo bora ya viwanda vidogo na vikubwa, light and heavy industries. Kahama ni mji ambao unakuwa kwa kasi kiuchumi na kijamii. Kwa lazima tufikirie, tubuni maeneo ambayo yatatengwa kwa ajili ya kuweka viwanda vikubwa na vidogo. Lakini pia maeneo ya umma, viwanja vya michezo, maeneo ya wazi, bustani za mapumziko. Hilo pia lazima tulifikirie kuweza kutenga maeneo hayo. Mahitaji ya watu kwa ajili ya burudani na shughuli za kijamii, hayo lazima yawepo. Na lingine, mipaka ya upangaji na namna itakavyothaminiwa. Mipaka ya upangaji ni ile inayotambua eneo rasmi la mpango, na mpango utapendekeza kupanua au kurekebisha mipaka ya upangaji kulingana na mwenendo wa ukuaji wa mji na matumizi sahihi ya ardhi.
Kwa hiyo na nyinyi sasa hivi mnaofanya kazi ya halmashauri na taasisi za serikali mpaka kupata hii kitu, nafikiri mngewapongeza sana halmashauri ya Kahama. Ni kazi kubwa sana walioifanya. Kuna wilaya ngapi? Kuna miji mingapi inayohitaji hiyo? Lakini mkapewa kipaumbele cha kwanza Tanzania. Mimi nafikiri watendaji, mimi niwape hongera sana. Sana sana sana. Sana sana. Mmefanya kazi kubwa sana. Na hata katika awamu ya kwanza ya TACTIC ilikuwepo majiji na manispaa kubwa: Mbeya, Songea, Arusha, Mwanza, lakini na Kahama ikawepo. Imewepo Kahama kwa sababu ya namna halmashauri inavyojitokeza mbele ya serikali ikaingia. Hiyo yote bado ni juhudi za halmashauri, watendaji wa halmashauri kujenga hoja zenye mashiko ili muweze kupata hii miradi yote. Muendelee tu kuwapongeza. Kwa hiyo nategemea kama mmeweza kupata hii miradi kwa urahisi na kwa mbinu zenu wenyewe, na hakika na huu mradi wetu wa kupanga mji kwa miaka 25 ijayo itafanikiwa. Najua kuna watendaji wanaoweza na wanaojitolea wenye uzalendo kabisa wa kuweza kusaidia huu mpango ukaenda kwa pamoja. Naziomba sana taasisi za kiserikali ambazo ziko hapa, maji, umeme, barabara, kwa kweli msifanye mipango yenu kama nyinyi sekta binafsi. Njooni halmashauri mshirikiane ili mnapotengeneza vitu vyenu viende kwa pamoja. Sio watu wanajenga barabara huko wanafumua mabomba, wanatoa nguzo za Za umeme, wanakata mambo ya simu. Hii yote ni kwa sababu kila mtu anajiona mimi ni mimi kwenye upande wangu. Hebu tuvunje hiyo habari ya kufanya kazi as a sector. Tuwe na integrated sectorial planning. Itatusaidia sana hata katika kuendeleza mji huu baada ya mpango kabambe.
Ukiangalia historia ni ndefu. Manispaa kama walianza siku nyingi kuomba baada ya kuona kwamba mji wao una changamoto nyingi sana, watu wanaongezeka kwa fujo, shughuli zinaongezeka, wakaona ni muhimu wafikirie jinsi ya kudhibiti hizo shughuli ambazo zinafanyika hapa mjini ili zifanyike kwa utaratibu ambao unaeleweka. Sasa ili hizo shughuli zifanyike, lazima kuwe na uratibu wa kuangalia matumizi ya kila kipande cha ardhi kilichopo hapa mjini pamoja na maeneo yanayozunguka mji. Kwa hiyo ndio wakaomba kwamba watengenezewe mpango kabambe ambao utawasaidia kuandaa miundombinu ambayo itawezesha mji kukua katika mpangilio ambao unastahili. Ukiangalia kwa haraka haraka, hata sasa hivi ukiangalia hapo mjini jinsi mambo yanavyofanyika, hakuna utaratibu unaoeleweka. Utakuta kwamba barabara zimebadilika kuwa ndio maduka, sehemu ambazo zina wakati wa mvua zinakuwa zinajaa maji zimeanza kujengwa, mifereji imeshaanza kuziba. Ndio maana kutakuwa na changamoto nyingi sana sasa hivi ambazo zipo. Mradi utakapokamilika mwishoni na ukatekelezwa, utaanza kuchanganua jinsi ambavyo miundombinu itakayokuwepo ili himili watu waliopo na huduma ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tunajaribu kuondoa zile changamoto zote za makazi, miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji taka, maji ya mvua, pamoja na huduma nyingine zote za mjini, na watu wafanye kazi katika mpangilio unaoeleweka. Na tunataka tuhakikishe kwamba Kahama ije iwe moja kati ya miji ambayo makazi holela yamedhibitiwa. Sasa hivi kuna changamoto. Manispaa ya Kahama ilivyotangazwa kwa manispaa kiutaratibu, eneo lote ambalo liko ndani ya manispaa ya Kahama linatakiwa liwe linadhibitiwa na sheria za mji. Lakini bahati mbaya mwaka jana ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na vilifanya uchaguzi. Kwa hiyo ile sheria ya vijiji inatumika na sheria ya mjini inatumika. Kwa hiyo sisi tunapofuja kwenye kufanya mpangilio huu, tutaangalia hii tunaita ni transition au ni kipindi cha mpito, kwamba hatuwezi kusema mwaka kesho baada ya kumaliza tu mpango ili wale watu wa vijijini watakapokuwa itakuwa maisha. Hapana. Tunachosema ni kwamba baada ya muda wao kuisha, tunategemea kwamba manispaa itakuwa imeshaandaa taratibu za kisheria za kufuta vijiji ndani ya manispaa. Kwanza lazima hii ifanyike baada ya muda wao, au sio sasa hivi, sio rahisi kufanya sasa hivi, lakini ule muda wao utakapoisha hakutakuwa tena na uchaguzi wa serikali za vijiji, kutakuwa na serikali za mitaa.
Na mimi niseme miradi hii ina gharama kubwa sana. Mradi huu peke yake wa kutayarisha mpango kabambe utagharimu shilingi bilioni 1 milioni 140. Kwa hiyo utaona gharama hizi zilivyo kubwa na ukubwa na unyeti wa mradi wenyewe. Kwa lazima tuufanye kwa ufanisi mkubwa ili uje kuwa na manufaa kwa wananchi wa manispaa ya Kahama. Hii gharama ni za uandaaji wa nyaraka na mifumo yenyewe, kwa sababu tunatumia mkandarasi mshauri, kutakuwa na vifaa vya kununua. Kwa hiyo hii ni gharama tu ya mradi wenyewe kwa ajili ya maandalizi ya mpango kabambe mpaka ile nyaraka inapatikana, kwamba sasa hii ndio nyaraka ya mpango kabambe itagharimu shilingi bilioni 1 milioni 140. Mipango mingine manake kila mwaka halmashauri itakuwa ikiweka bajeti kwenye mpango na bajeti wa mwaka kwa ajili ya utekelezaji sasa masuala mengine, na kila mdau kama ni TANESCO, of course tukishakuwa tumepanga, maanake TANESCO naye atajipanga kupeleka hizo huduma huko kwa gharama zake au na bajeti zake. Hali kadhalika watu wa maji kwa mfano au watu wa TTCL Watu wa TFS kwa mfano wanapohitaji kuboresha maeneo ambayo kutakuwa na misitu, maanake zitakuwa ni gharama sasa za kila.
Kuna ardhi inayobeba utajiri na kuna watu wanaoibua maarifa kutoka kwenye ardhi hiyo. Katika moyo wa mkoa wa Shinyanga kuna chuo kilichoanzishwa kwa dhamira ya kipekee, Earth Science Institute of Shinyanga, chuo cha madini Shinyanga, mahali ambapo mawe hugeuka maarifa na vijana wa kawaida hugeuka wataalamu wa kipekee.
Quality is our first priority ni kauli mbiu yetu ambayo tunaishi nayo siku zote, kwa maana ya kwamba tunazingatia ubora zaidi na ndio kipaumbele chetu, na ubora huu tunaugusa katika nyanja pekee kubwa ya kitaaluma. Katika taaluma hii, ili kuweza kukidhi mahitaji hayo ya ubora, kwanza tunajikita zaidi katika mafunzo ya kivitendo. Tunazo maabara za kutosha, nao vifaa vya kutosha kuhakikisha ya kwamba vijana wetu wanapata elimu ya kivitendo zaidi ambayo ndio inahitajika kwa asilimia kubwa katika ulimwengu wa soko.
Chuo cha Madini Shinyanga tunatoa kozi tatu. Ya kwanza ni kozi ya Exploration and Mining Geology ambayo inahusiana na utafiti na uchimbaji madini. Lakini kozi ya pili ni Petroleum Geology ambayo inahusiana na uchimbaji wa mafuta na gesi, na kozi ya tatu ni Mineral Processing ambayo inahusika na uchenjuaji madini. Kozi hizi zote mbili zinatolewa kwa ngazi ya cheti na diploma katika chuo chetu cha madini Shinyanga.
Yeyote atakayefanikiwa kupita mikono ya Chuo cha Madini Shinyanga hawezi kuondoka kwa kubahatisha. Tutahakikisha tumemfua vya kutosha, tumemjenga vya kutosha, tumempa uwezo wa kutosha na tumempa exposure ya industry za kutosha kuhakikisha kwamba ana ujuzi na uelewa wa kutosha kwenye elimu hii ya mambo ya madini.
Earth Science Institute of Shinyanga hatufundishi tu kozi, tunahudumia ndoto. Tunatengeneza daraja kati ya elimu na ajira, kati ya udadisi na ugunduzi. Ikiwa wewe ni kijana mwenye kiu ya maarifa, mtu anayetaka kusoma kwa vitendo, mzalendo anayetaka kushiriki kwenye uchumi wa taifa, karibu Earth Science Institute of Shinyanga. Karibu Chuo cha Madini Shinyanga, mahali ambapo ubora ni msingi wetu.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.